Toka nimesafiri sijawahi kupata hata mtoto mpaka leo, sina hata mke na miaka 65. Na hivi nataka, sitaki kusafiri tena, nataka niishi bibi na mwanamke kama wanavyoishi wenzangu. Tena maisha kukimbia kukimbia yamenishinda sasa.
Tumezoea vijana wengi wa Tanzania wamekuwa wakiamini kwamba mtu yeyote ambaye anaishi nchi za nje basi ana maisha mazuri. Hivyo basi inawafanya na wao kutamani kuishi nje, nchi za nje. Na mara nyingi sasa wamekuwa wakienda kule hawajui watafikia wapi, hawajui wataanzaje maisha, hawajui chochote, yani hawajui namna gani ya kuanza maisha, na badala yake wanakuwa wanaishi maisha magumu na kushindwa kurudi nchini kwao. Leo hii niko hapa na mzee huyu atatusimulia historia yake, ilikuwaje mpaka akaenda kule nchini South Africa na mpaka akapata msaada wa kuweza kurejeshwa tena nchini kwake Tanzania. Karibu sana mzee.
Mimi naitwa Gharibu Miraji, ambaye nilikuwa kitambo ni msafiri katika maisha yangu yote, nasafiri katika dunia nzima. Nishaishi Europe side, nishaishi Asia, nishaishi mpaka ni South American side, yote nishaishi.
Ilikuwaje sasa mpaka ukatamani kwenda kuishi nchi za nje? Ni nani ambaye alikushawishi, ama kuna rafiki yako ulimuona alikuwa anaishi kule, ama ni nini? Yani natamani kufahamu, yani ilikuwaje kuwaje safari yako ya South Africa kuanza mpaka ukaanza kuishi kule?
Ambao naweza nimsaidie mamangu, sio. Lakini nikaja nikapata shinikizo na rafiki zangu ambao nilikuwa nawaona wanatoka Ulaya wanarudi na hela nini, na mimi ndo nikaanza kusafiri kwenda Maulaya na meli kuchukua mastowaway, nishachukua mastowaway mpaka nikapata kazi tena katika meli hiyo niliyochukua stowaway. Na kweli nilifanikiwa kupata hela katika meli yangu ya kwanza, nikatuma hela, ikawa ndo shughuli zangu, nakwenda nasafiri narudi kama mara tatu mara nne mpaka mwaka 80 mpaka mwaka 98 kwa mara ya mwisho narudi, nimeruka tena hapa sasa, nilikuwa nikaruka Nairobi kutaka kurudi tena Europe. Nimeruka Nairobi kwa sababu tena Cyprus ambapo kuna kampuni yangu moja nafanya ya passenger. Nikaona sehemu ya kwenda sasa hivi, acha niende kwenye kampuni yangu kwa sababu ambayo kidogo inaweza ikanisaidia mimi kazi. Kwa hiyo nikaruka Nairobi, nikaanza nikapita Nairobi na Emirates kupitia ndani nini Bahrain, Larnaca, Cyprus. Kufika Larnaca wale wa nini Wagiriki wakanizuia, wakakataa, wasema hatuwezi, huwezi kuingia hapa kwa sababu hela nilikuwa nayo ilikuwa ndogo ya kufanya mimi niishi miezi mitatu. Sababu niliomba nipate stamp ya miezi mitatu. Wakaniambia haiwezekani, rudi ulikotoka, sio kwa sababu unayo return ticket. Nikamwambia okay, nikarudi mpaka Nairobi sababu nilikuwa na dola kama 400 return ticket na tiketi yangu ya return. Kufika Nairobi nikaona nirudi Tanzania kwa sababu nimeondoka wiki hiyo, kama wiki moja hajafika hata wiki toka nimeondoka. Ikabidi nikaondoka zangu mimi kwa Nairobi mpaka Tanzania, nikaingia boda ya Tanzania mpaka Morogoro, Chalinze. Chalinze kwa Chalinze nikaona kwa nini niende Dar es Salaam, nikarudi zangu mpaka Morogoro. Kufika Morogoro nikachukua gari ambayo inakwenda Mang'ula kule ambapo kuna ile barabara ya Tazara. Pale nikapanda ile ya Tazara. Hiyo nitoka mwaka saa ilikuwa ni 98. 98 hiyo ikabidi nikachukua usafiri pale nini na wapi Kapimposhi, Lusaka, nikafika mpaka Harare, nikaingia Joburg. Fika Joburg, kutokana na mimi ni baharia, sikuupenda mji wa Joburg kwa sababu hauna bahari. Nikaamua kuishi zangu Cape Town. Baada kufika Cape Town nikawa shughuli zetu, tunalala mapoti karibu na bandari. Baadaye tukapata kazi za kwenda kufanya kazi katika mameli ambayo yanakuja kufanya dry dock. Dry dock ni meli ambayo imekuja sasa kufanya matengenezo, labda ina matatizo ya engine. Tukawa tunapata kazi ile. Tukafanya kazi kama miaka miwili. Nikasave kidogo kiasi cha hela, nikabidi ndio nikapanga nyumba. Nikakaa kutoka hiyo 99 mpaka 20 2014, 16, 18. My last time which was in 1918. Ndio nakumbuka ambayo toka alipoingia ni nini lockdown corona, ndio maisha ndio kaanza kuwa na miserable kwangu, sio kutokana na kazi ilikuwa hamna. Hela nilikuwa nayo save nyingi nilikuwa nimepeka nyumbani kwa maza, Nikawa sina hela, sio? Nikawa sina hela. Kwa sababu ikabidi nihame, nikawa naishi maisha ya nje, sio?
Na kipindi unaenda huko ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Ni wakati naondoka hapa nilikuwa na miaka 39.
Labda unaweza ukatusimulia ilikuwaje, maisha yako yalikuwaje kipindi ambacho haukuwa na kazi?
Wakati kipindi ambacho tulikuwa kazi sina, ndio hapa tukaanza tena sasa ndio kuhangaika hangaika. Kuna mashirika binafsi kibao ya NGO ambayo yanasaidia watu ambao walala nje, watu ambao hawana kazi, mnaweza kwenda mkaandikisha mkasaidiwa, sio? Unaona bwana? Unaambia sasa baada ya wiki njoo uje hapo mchukue vyakula, mnakwenda mnachukua vyakula sasa ni labda mchele, mnachukua michele ya local rice ambazo sio nzuri kwa binadamu kuishi kula ukala, sio? Lakini ni kizuri kutokana na una hela. Sasa unachukua makopo ya samaki, unachukua makaroni, spaghetti wanakupeni, mnaenda mnapika mnakula.
Sasa maisha yalikuwa magumu hivyo, lakini uko katika nchi ya watu. Ulifanya jitihada gani sasa labda za kuweza kurudi nchini kwako?
Ndio wanakutana na watu ambao unawajua ambao kidogo wana zile senti wanazo, kwa wenye uwezo wanichangie, rafiki zangu ambao wana uwezo.
Na sasa au rafiki zako ulikuwa ukiomba wakusaidie nauli ama wakusaidie kuishi kule uliko?
Nilienda kuwasaidia, niliwaomba wanisaidie nauli. Sema mchango wao ulikuwa unaenda taratibu sana kutokana na watu wenyewe wengine hawana moyo wa kusaidia. Kutokana washawasaidia watu wengine ambao kama mimi wanawapa, wanaishia juu begi, wanarudi tena pale pale, oh, hela sijui nilikabwa, niliibiwa, sijui nini. Kumbe waongo wengine ni watu ambao wanatumia madawa kulevya, si unajua? Unawasaidia, wakusaidia, kesho yake tena unarudi tena unaona vipi hujaondoka wala nini. Lakini mimi sikutaka msaada wale, mimi nataka msaada wa kweli yani. Dada kweli hapo ni jamaa hapo nielekea, hapo nisaidia mkatibu wa Tanzania kama kuna msaada hapa kutakuwa kwenda nyumbani. Je, utaenda? Ambia nataka kwenda. Ndio mpaka leo hii hapa nimejisikia niko hapa.
Kule sasa baada ya kusimama kazi ulikuwa unaishi wapi? Maana kodi ya nyumba ukawa
Naishi nje tu. Serikali sasa imefika unaishi hata pavement, unaweka tent na hata pave. Yani wewe mimi nikaa katika pave hapo yako wewe unitoe after 24 hours. Usipokuja for 24 hours ujue mimi nakaa hapo hata miaka 10 20 nikitaka.
Inasemekana kwamba Watanzania ambao wanaishi nchi ambao ulikuwepo wewe, nchi ya South Africa, huwa wananyanyaswa, wananyanyasika sana na wananchi wa kule. Labda hili wewe kwako lilikuwaje?
Hakuna mtu anayonyanyasa. Unyanyasaji huo unaotaka unataka wenyewe, kwa sababu wengine wao ni watu wa madawa ya kulevya. Wewe unaenda kuiba cha mtu, kwa nini usione unanyanyaswa? Hakuna mimi unyanyasaji niliouona. Ziko sehemu ambazo watu ni kweli wanakuwa ni kama siku zile nini ya xenophobia. Xenophobia ilitokea South Africa, lakini ilikuwa certain place cities, no, sio sehemu nyingi sio zilizotokea xenophobia. Kaa sisi hapa Cape Town haikutokea ile. Ilitokea Pretoria, sio? Na Durban, sio Cape Town. Sisi wanaishi kama kawaida watu wengine, sio? Mimi sioni unyanyasaji wote kwa wanatunyanyasa. Kama polisi kukamata ile kama umefanya makosa, ni sawa. Lazima ukamatwe. Kwa nini wewe uende kuuza madawa tu barabarani unauzia watu madawa? Lazima ukamatwe. Kwa nini uende kumkaba mtu anatoka zake kazini anataka kwenda kuwahi?
Ilikuwaje sasa mpaka mkakutana na huyu ambaye akakufanikisha wewe kurudi nchini Tanzania?
Huyu ni rafiki yangu namjua, wote tulikuwa tunafanya kazi pamoja ya kuzima moto. Wote tulikuwa nini ma firefighting. Sema yeye baadaye watu wakamchagua kama katibu. Baadaye aliposikia Soyana ananijua ndio akaja kuniambia kuna ofa hiyo ya tiketi, mimi nikakubali. Sikukataa kwa sababu nilikuwa nataka kurudi kweli nyumbani kuja kusuta mamangu mzee. Naona mara nasikia kaumia, mara kaanguka. Na mimi mwenyewe vipi naumwa sasa hivi, sina uwezo tena kama zamani. Naumwa gout, naumwa high blood pressure, na arthritis. Kitu ambacho siwezi tena kukaa katika kuoperate hata mashine yote, hata baskeli sitaki niendeleshe.
Kuna vijana wengi sana wanatamani kwenda kuishi nchi za nje kama ambavyo wewe ulitamani kwenda. Labda una nini cha kuambia?
Nawaambia wasiwe na njia za kama hizo. Sasa hivi nchi zote sasa hivi imekuwa na crisis. Wana matatizo ya kikazi. Kwa sababu watu wenyewe wamezidi, kwa sababu global population increasing. Kwa sehemu nyingi watu wanakosa kazi. Kwa hiyo raia wenyewe wanakuwa hawapati kazi. Kwa hiyo wewe mtu mgeni unakosa kazi, wapo utalalamika, utaona unaonewa nini? Kumbe sio kweli. Kutokana wenyewe nao wanahitaji zile kazi pia. Umeona bwana?
Una lipi sasa la kumwambia huyu ambaye amekusaidia umeweza kurudi nchini? Kwa sababu isingekuwa yeye huenda ungekuwa bado unaishi kule na hata baadaye ungeweza maisha yako angeweza kuishia kule kule.
Namshukuru sana dada Joyce kwa lolote alonifanyia. Tena mara 100, yani hakuna tu dosari katika kumshukuru kwangu mie. Ni 100%. Na naomba msaada huu asaidie na watu wengine, na aendelee kuwasaidia watu wengi tu ambao wanahitaji msaada, lakini kupitia katika money transaction, sio wachukue hela kesha ampe mtu ambaye sijui usafiri nini, afanye kama alivyonifanyia mimi hadi nafika hapa. Sikuwahi kuiona hata senti, lakini naona na kila sehemu nakwenda vitu vinafanyika, si sababu nilikuwa na haja kweli ya kusaidiwa. Ya watu wengine wanataka, kwa sababu msaada ulikuwa sio usije kwangu, kulikuwa watu walikutana naye hata kupata msaada, kwa sababu alikuwa anataka kuleta uongo. Jamaa huyu katibu wetu mkuu akawaambia, akaja akaitwa na Wakenya, kwa sababu yeye Joyce alikuwa anataka kuwasaidia Watanzania, ndio akaja akanipandisha na mimi, ndio mpaka leo hii najikuta niko hapa.
Umepata msaada wa kununuliwa pikipiki, labda hii pikipiki utaitumiaje?
Pikipiki hiyo mimi nitaitumia kama boda boda kwa boda, na nishaipata hapa dereva, lakini nimefungua naye kwa mikataba. Kila siku atakuwa ananiletea 10,000, kwa siku 7 atakuwa ananiletea 70,000 ambayo itanisaidia kuiweka benki mpaka miezi 18. Ikifika miezi 18 itabidi yeye pikipiki nimwachie, kwa sababu nimeandika na mikataba, itakuwa imenipatia mpaka hapo. Kwa hiyo saa 70,000 itanipatia mimi milioni 5,600,000. Unaona bwana, itabidi niwe nimegain kama 2 million and something, unaona? Kwa sababu pikipiki imenunuliwa milioni 3,150,000. Tajitahidi kwa economy yangu mimi, itabidi niwe na biashara nyingine yote ya kufanya, au kama kutakuwa na uwezo mtu mwingine anaweza kujitokeza akanisaidia pikipiki nyingine, itakuwa vizuri sana. Nyingine itakuwa vizuri hapa, itanifanya nimsaidie na mamangu kwa chakula nini, mimi mwenyewe kwa niweze hata kuoa, kwa sababu toka nimesafiri sijawahi kupata hata mtoto mpaka leo, sina hata mke, na miaka 65. Na hivi nataka, sitaki kusafiri tena, nataka niishi bibi na mwanamke kama wanavyoishi wenzangu. Tena maisha ukimbia ukimbia yamenishinda sasa.
Vipi sasa, kwa sababu umesema unatamani kupata mwanamke, vipi sasa kama mwanamke akajitokeza, inakuwaje? Na labda unahitaji mwanamke wa aina gani?
Mpaka nitapomuona mwenyewe jinsi ya body structure yake ilivyo, sababu mimi mwenyewe
Na kutokana sasa na umri wako, unatamani kupata mwanamke ambaye atakuwa wa umri wako ama binti?
mimi nataka nipate binti, kutokana sina mtoto, nataka binti ambaye anaweza kunipatia na mimi mtoto, sio nichukue mwanamke ambaye akishatengeneza watoto sehemu nyingine anataka kuchukua good time, na mimi sitaki.
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni mzee ambaye alikuwa akiishi kule South Africa, lakini akapata msaada wa kuweza kurejeshwa nchini kwake, nchini Tanzania, baada ya Mtanzania mmoja ambaye amesema hapa kwamba ni rafiki yake kusikia kwamba bado anaishi kule na anahitaji msaada wa kuweza kurudishwa nchini Tanzania. Mimi naitwa Grace Kuni, sambamba kabisa na Dennis Mtima. Na mtazamaji wa Global TV, niko na kiongozi wa taasisi ambayo inahusika ama inahusiana na kusaidia watu ambao wanaishi nchi za nje lakini wakapatwa na changamoto mbalimbali na wakashindwa kurudi nchini Tanzania. Niko naye hapa, atajitambulisha na atatuambia wanafanya vipi shughuli zao. Habari yako?
Salama. Kwa majina naitwa Shedrack Gabriel Albert, ni mwakilishi kwa Ada Kotrei Foundation kwa hapa Tanzania. Kwanza tunayo furaha kubwa sana kwa kuzinduliwa kwa tukio letu maalum la tawi letu hapa Tanzania, ambapo makao yetu makuu yako nchini Marekani. Shughuli kubwa tunayojishughulisha nayo ni kuisaidia jamii. Kwa lugha tafsiri tu nyepesi tunaweza tukasema tunarudisha fadhila kwenye jamii. Wapo ndugu zetu tuliowapoteza kwenye familia zetu kwa matatizo mbalimbali yakiwemo magonjwa, yakiwemo matatizo mengine. Lakini pia wapo ndugu zetu ambao hawakufanikiwa kusoma napo wakalalamika sana, kwa hiyo ikawa lawama kubwa sana. Lakini pia tatizo kubwa lililokuja kujitokeza, dada yetu ambaye yuko Marekani kule alimpoteza mpendwa wake, mume wake aliyekuwa na tatizo la kansa ya utumbo. Hilo swala lilituuma sana kama familia, Naye lilimpa wakati mgumu sana kule nchini Marekani. Ilikuwa mwaka 2018 ndipo akaja na wazo la kufungua hii foundation kwa ajili ya kusaidia aidha ndugu zetu wengine ambao watagundulika wana tatizo hilo au ndugu jamaa na marafiki ndani na nje ya nchi. Ndipo akaanzisha foundation ikawa ina operate kule Marekani. Kuanzia 2018 ikaendelea kufanya vizuri na akawa anawasaidia watu. Baada ya hapo ndo sisi tuliokuwa Tanzania huku tulikuwa tunaendelea na masomo kimsingi, si wadogo zake na ndugu wengine, lakini tukawa tumekuja na wazo tukasema ndio inafanya vizuri, tumebahatika kuwasaidia. Maana kuna mgonjwa naye alikuwa aligundulika na kansa pale Muhimbili. Baada ya kupewa taarifa akawa amemsafisha amempeleka India. Kansa yake nafikiri ilikuwa stage 1, stage 1 tu. Kwa hiyo akawa amefanikiwa kupona na kwa sasa hivi akawa amerudishwa, yuko Mwanza anaendelea na kazi zake. Kwa hiyo na wengine wengi, lakini pia badala ya hapo kwa hapa Tanzania akawa anazidi kutuma baadhi ya misaada inakuja kuwasaidia. Kuna watoto walikuwa na feri ada, kwa taarifa zikaza namfikia, anatuma watu wanasoma. Kuna familia zilikuwa zina hali ngumu. Kuna familia moja ilikuwa kule Arusha ya mlemavu ambaye nayo akawa anajaribu kumfanyia process ili aweze hata kumadapt ampeleke kule. Lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu akaa kwenye process akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo tukaendelea kushikamana na familia nyingine tofauti tofauti, na mpaka sasa hivi tulipo hapa kwa sekta ya elimu tumefanikiwa kuwa tumewawezesha vijana wa 13 ambao wako vyuoni. Watatu wamemaliza degree mwaka jana, wawili wamemaliza diploma mwaka jana, na wengine waliobaki watahitimu mwaka huu na mwakani. Leo hii tunashuhudia Madereke amerudi kwao Tanzania, watu wana furaha, na ndo tumeamua kupitia hili zoezi tuweze maana amekuja tayari bado na mindset za kule, ameathirika kisaikolojia. Sasa tukimleta kwenye jamii anaweza kaendelea kufanya mambo yale yale na akawashawishi wengine zaidi kufanya aliyokuwa anafanya kule. Kwa hiyo tukaona tusimwache hivi hivi kutokana na mazingira tuliyoyaona, basi tumpe mtaji. Ndipo tumeamua kumnunulia bodaboda na kumpa simu janja ili aweze kufanya shughuli zake nyingine za kujiingizia kipato.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.